Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na tena tumekutana kupenda taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tupo hapa na Kalima Story. Kalima Story ameamua kumvaa Diamond bana, baada ya ule ujumbe ambao siku ya jana Diamond aliweza kuandika kwenda kwa Haji Manara, kwa sababu unajua Diamond pia aliamua kuandika vile kwa sababu tu kuna baadhi ya watu kama kina Kigogo Twitter wanajaribu kumhusisha Diamond ndio mtu ambaye amehusika kuvunja mahusiano ya kwake Haji Manara. Kwa hicho kitu huenda Diamond pia aliweza kukiona akasema kwamba naona sasa wanataka kunichafua, ikabidi ajaribu naye kuandika kitu ambacho anakiona kwenye haya mahusiano, kwenye hii ndoa ya Haji Manara ambayo imeweza kuvunjika, kwa sababu pia ni watu wengi ambao wameweza kushadadia, kila mtu anaongea la kwake, huyu anaongea hili, wengine wanampongeza Haji Manara, wengine wanamcheka Haji Manara, kwa kila mtu anaongea la kwake. Diamond pia akaona basi acha na mimi niandike hiki kwenda kwa kakaangu Haji Manara kwa sababu ni marafiki hawa, kwa sababu wanahusisha kwamba Diamond Katari. Kuna mtu anasema, kuna mtu nimeweza kusoma comment yake anasema kwamba inasemekana ulipokuwa kule Katari Haji Manara kama alivyosema Baba Levo alilipia vyumba viwili. Chumba kimoja alikuwa cha mke wake mkubwa, kingine cha mke wake mdogo, na akawa anawapa zamu hivyo hivyo, kwa sababu alikaa kule kama siku 5 hivi. Akawa anawapa zamu, leo anakaa kwa mke mdogo, kesho kwa mke mkubwa, hivyo. Sasa kumbe siku ambayo alikuwa akienda kwa mke mkubwa, ile hiyo comment inasema hivyo, alikuwa akienda kwa mke mkubwa, Diamond alikuwa anachati sana na mke mdogo ambaye ndio RUSHAYNA ambaye wameachana. Kwa hiyo wakawa na chati wakayajenga. Siku ambayo Haji Manara yupo kwa mke mkubwa, Diamond akawa anaenda kule kwa mke mdogo. Jamani, si maneno yangu, ni comment ambayo nimeweza kuisoma kule kwenye peji ya Wasafi TV, alipokuwa Baba Levo akielezea sababu ambazo zimempelekea Haji Manara kuumia kuachana na huyu mwanamke. Sasa Kalima Story pia amekuja kuposti ujumbe ambao siku ya jana Diamond aliweza kumwandikia Haji Manara na kusema kwamba ujumbe ulikuwa unasema hivi: Ushadadi na tafrija za baadhi ya watu juu ya mtihani huu wa ndoa ya Bugatti unaonyesha ni kiasi gani walivyokuwa na wivu na husda na ndoa zake. Utazani labda wao walizuiliwa kuoa ama kuolewa vile. My brother Haji Manara, hili nalo litapita kama mengine yalivyokwendaga na kwa navyokujua hata pesha huna kabisa, maana sana sana limetuongezea upeo na umaarufu na deals za endorsement kwa kuzungumziwa na nchi 24/7. Huu ulikuwa ndio ujumbe wa Mondi ambao aliweza kuandika siku ya jana, nadhani kapteni aliweza kusogezea kwa ukaribu kabisa. Sasa Kalima Story yeye amekuja akachukua ule ujumbe ambao Diamond aliweza kuandika na kusema kwamba yani huyu kaka naye hawezaki kukaa kimya kama wasanii wenzake. Mwambieni Manara ndio atulie, anayakuza mwenyewe, bado anampenda. Tatizo la Haji ni mshamba wa umaarufu, anajiona yeye anajione yeye na usta wake, basi atawaendesha watu. Ndoa za shofu huwa hazidumu, zinaishaga pabaya. Jamani, Diamond naye akae kimya, aache mdomo mdomo, wakati naye pia anahusishwa. Wasema asingeweza kukaa kimya mzee wa kiki, akaona si vibaya naye apite na upepo. Diamond anapenda sana kuongelewa, ndio maana ameamua apite na hii taarifa na yeye. Wasema wewe dada ni fara sana na unateswa sana na maisha ya watu. Mbwa wewe, ushaforce kujua usiyojua au umelipwa ili umkomalie hili, maana ni kama Katari na Dubai kote ulikuweko. Wewe tulia tu mwanamke, unakuwa na kielehelo kiasi kwamba unalipwa pesa. Aimuacha basi Kalima Story mdomo wako. Unasema kwamba tulijua madhara ya Diamond, ukitembea sehemu naye moja halafu na mke wako lazima litakukuta jambo. Wasema kwamba ushawahi kuoa mbuzi huyo? Wasema hana pressure na anasikia mpaka kazima hivi hana pressure na anasikia mpaka kazimia, maskini wa Mungu. Hivi vitu vyake ndio vinamponza, hata kama hana kosa watu wazidi kumpa pointi. Ladu kiboko ya Manara. Okay, alikuwa anamaanisha yule dada ndo kiboko ya Manara, lakini kaandika Radusi ndo nani? Zimatangia Manara ahame Simba. Amekuwa ni mtu ambaye anapata majaribu mengi sana, anapingwa, mara wamfungie mpira, mara sasa hivi tena eti wanawake wamemwacha, anaweweseka, anateseka kwelikweli.
Wasema huna maana wewe Kalima Story, kaa kwa kutulia. Wasema Mondi ni mnafiki sana. Inavyosemekana Katari yeye ndio alimla mke wa Manara. Halafu Dubai ni kansela Sarah na Mwijaku, Baba Levo na Dimples wanajua kila kitu ila hawawezi kuyaongea cause watakosa kazi. Lakini ukweli ndo huo, wote hao wanajua. Ommy Dimpoz anajua vizuri, Haji Manara anajua, lakini Baba Levo anajua na Mwijaku anajua vizuri nani alikuwa anatembea na mke wa Haji Manara huko Dubai, lakini kule Katari ni Mondi ndo kahusika. Wanasema kwamba mwite Manara huu inatosha, hilo jina la Haji litoe Manara, Haji hawapo mwite Manara tu inatosha, hilo jina la Haji naomba litoe. Hakuna kina Haji wenye akili chafu kama za huyu baba, wote huwa tunajielewa, lakini huyu hapana kabisa, hajielewi Haji Manara. Unasema kwamba Kalima Story kwani eti kuchukuliwa mwanamke wako ni shingapi? Kama unashindwa kumtunza lazima wanaume wengine wamchukue. Kwa Mondi alimchukua kwa sababu anajua kutunza. Unasema kwamba Haji Manara ukikutana naye sasa hivi sio unamshauri nini? Kwa sababu anapitia wakati mgumu sana. Inaonekana moyo wake bado hujatulia na kukubali kwamba ameachwa. Unasema kwamba nitawaambia hilo pua. Unasema kwamba pesa haisimamishi mwanamke wako, hata kama una pesa kiasi gani, akiamua kuondoka anaondoka tu. Unasema kwamba umaarufu na pesa sio kikwazo kwa mwanamke kucheat, bali wanawake wanataka heshima tu kwenye ndoa. Hicho ndo ambacho Haji Manara anatakiwa ajue. Wanasema kwamba kikweli mimi nikikutana na Haji Manara nitamwambia aendelee kushow off. Huyo ni limbukeni kama malimbukeni wengine. Wangapi wake zao wanafanya nao show off na hawajawahi kuachana nao, lakini yeye huyu mwanamke alikuwa bado ni mkurupukaji, bado anatamani maisha ya mtaani, bado anatamani kudeti na vijana wadogo ambao hawana hata malengo ya kuoa. Haji Manara bado wasema Tanzania, naombeni ndoa naombeni ndoa hahitaji maneno mengi kama ya Haji Manara. Ndoa ni kutulia na utulivu wa hali ya juu sana. Haji Manara yeye alijua ni sehemu ya kulopoka lopoka tu, na leo hii yamemkuta ya kumkuta, anabaki kulaumu wa Tanzania kwamba eti mnachokifanya sio kizuri. Jamani, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Wewe sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini sitapita nayo, lakini kama ndo mara yako ya kwanza tumia channel hii ya 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kuhakikisha unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati.